Baada ya stori kuweza kuenea sana na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii hasa kule Instagram, zinazosemekana kwamba Ruby kaweza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, mme wake, au kwa sasa hivi tunaweza tukasema mzazi mwenzake ambaye ni Kusah. Sasa Ruby bwana yeye aliweza kukaa kimya, lakini 100% zilikuwa zinasambazwa na peji mbalimbali za udaku ikiwemo Kalima Story, Umbea TZ. So unajua tena wambea aga wana story nyingi sana za mastaa na waga wanatafutia tu engo. Kwa hiyo engo ikipatikana basi kila kitu anaweka wazi. Kalima Story aliweza kuandika ujumbe mrefu sana ambao unamuelezea mwanzo mwisho jinsi gani ambavyo Ruby alikutana na Kusah, jinsi ambavyo aliingia katika mahusiano, jinsi ambavyo waganga walivamia penzi lao, visingizio vya kila aina kwamba Ruby anatembea na watu mbalimbali, mastaa Diamond Platnumz, Juma Jux, vyote Kalima Story aliweza kuandika. Lakini sasa Ruby yeye aliweza tu kukaa kimya. Sasa leo Ruby naye ameweza kuposti ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, tena jumbe mbili kabisa ambazo zikielezea mwanzo mwisho jinsi gani ambavyo alikutana na Kusah, jinsi gani ambavyo mapenzi yao yalivyokuwa na jinsi gani ambavyo mpaka leo shetani mkatakamba kaweza kuvamia hilo penzi na kulivunja, au sio? Sasa Ruby kwenye ukurasa wake wa Instagram kaweza kuposti ujumbe ambao unasomeka kwamba nimekuwa nikijiuliza niseme ama niongee kwa nani, ila katika hizi dhama lazima kusema ukweli, huenda nayopitia ama niliyomaliza kupitia yanampata binti wa kike mwenye umri kama wangu au zaidi yangu, ila tu amekuwa kifungoni kwa kasumba ya kuonekana mbaya kama taswira ilivyo kwa watu wengi sana kwamba watu wanawake waga tunazingua sana, au sio? Nimepitia vipigo, manyanyaso, fedheha, kuzalilishwa na kuitwa majina yote kutoka kwa kinywa na mikono ya mwanaume ambaye alikuja kwangu kutaka sapoti ya kimziki, ila unajua tena love doesn't ask why, eh? Nilijitolea kumpa sapoti na kuonesha umma kuwa nina imani na ninamwamini na nina imani na kipaji chake, ila ili hali kuna msemo unaosema mwana kulitaka mwana kulipewa. Nimekuwa nikitumia hata jina langu ili dogo kumpambania na kumtambulisha kwa wasanii walioendelea, ila mwisho wa siku nimekuwa nikiambulia vipigo na kuitwa majina ambayo mengine siwezi kuyaandika kwa sababu kuyasema ni kuweka kumbukizi katika tamati ya maisha niliyomuomba Mungu anipe mwongozo na kunionyesha njia iliyo bora zaidi. Ukiangalia baada ya kila jambo niliamini labda yataisha na mwenzangu kubadilika, ila haikuwa kama nilivyotegemea. Despite kujitoa kwenye familia yangu na familia yake na kuwa mbele kwa kila jambo lake, hata kutumia kidogo changu kumpushi kwa njia tofauti, ila bado haikuwa mantiki kwake. Mimi ni binti mdogo ambaye nina vision na maisha mbele yangu. Siwezi kukatishwa tamaa na jambo lolote linaloendelea na yanayofanywa na baba watoto wangu, kwa sababu nimeamua kufikia tamati. Rasha, ningemshauri muda huo anaotumia kusema ya uongo angetumia kumwombea mtoto wake akuwe katika njia zimpendezayo Mungu, kwa sababu kwa kumwangalia sintotaka kumpa mzigo huo, kwa sababu binafsi anajua nilivyopambana kwake na familia kiujumla, ila kwa anayofanya na kuombea Mungu akupe amani ya moyo. Nimejitahidi kwa uwezo wangu kukuunganisha na kaka yangu Diamond Platnumz. Mwisho wa siku unanishushia makofi natembea naye. Haukuishia hapo, ukiyasambaza na ya mtu tunaheshimiana naye Juma Jux kwa kusema kwamba natembea naye. Hii kama mtoto wa kike inaniharibia taswira mbele ya jamii yangu na watu wanaoniangalia kama kioo, ili hali ni chuki tu na kutojitambua kunamfanya mtu anaamua kuunda magrupu kusambaza stori hizi ili inaonekane mbaya, au sio? Sasa huu ni ujumbe wa kwanza. Kama nilivyokuambia kwamba Ruby bwana akaweza kuposti jumbe mbili kwenye ukurasa wake wa Instagram zinazoelezea jinsi gani ambavyo ilikuwa, jinsi gani ambavyo alipatana na Kusah, jinsi gani ambavyo mpaka jini mkatakamba amekuja kuachanisha wawili hawa. Sababu inayoonekana hapa ni kipigo au vipigo vya kila namna ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye maisha ya Ruby pamoja na Kusah. That's why ameweza kusema kwamba nimepitia vipigo, manyanyaso, fedheha, kudhalilishwa na kuita majina yote kutoka katika kinywa na mikono ya mwanaume ambaye alikuja kwangu kutaka sapoti. Kama nilivyokuambia kwamba ukurasa wa Instagram wa Kalima Story ulisema kwamba Ruby alimpa sapoti Kusah, lakini katika kumpa sapoti Design kama mapenzi yakaja kuzaliwa humo kwenye support hiyo ambayo walikuwa wanapeana kati ya Ruby na Kusah. Sasa yeye anasema kwamba alikuja kwangu kumpa support ya kimuziki, ila unajua tena love doesn't ask why, si ndivyo eh? Sasa ujumbe wa pili unasema kwamba pia naomba niombe serikali yangu ya Tanzania kuimarisha adhabu dhidi ya wanaume wanaofanyia wasichana au wanawake vitendo hivi. Mwisho mahakamani wanapewa faini ya 50,000 au kifungo miezi 6. Mwanaume namna hii anatoka na kuendeleza kudidimiza jamii na kuzidi kujenga chuki zaidi na zaidi. Ataendelea kupiga wanawake nje akijua kwamba faini yake ni ndogo sana, 50,000 tu. Wanawake na wasichana wenzangu, ifike muda usizani kuvumilia vipigo ni mapenzi, wala usifikirie kuficha maumivu. Haya ndo ustamilivu wa mahusiano ama ndoa, kwa sababu mwisho huwa si mzuri. Na haya ni machache tu niliyoweka wazi, kwa kuwa sikuwa na posti kwenye Instagram kuonesha nina mwanaume kamili sana na mzuri sana, ila nilifanya kumpa sapoti na kuonesha imani yangu kwake, ila malipo yake yamekuwa fedheha na kuumizwa kiuhalisia. Mimi ni muhanga na niliyevuka ili salama. Basi na wewe usisite kusema na kufikisha sehemu husika kabla tatizo kuwa kubwa. Mungu akasimame na nyinyi kwa kila jambo, mbarikiwe. Alafu akaandika Ruby Invisible, au sio? Sasa baada ya kuandika ule ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ulikuwa ni mrefu sana kama nilivyokuambia. Ameelezea kila kitu jinsi gani ambavyo alikutana na Kusah. Kwa hiyo Kusah inavyosemekana kwamba alikuja tu pale kupewa support, lakini mwisho wa siku wakapendana bwana. Lakini Kusah baada ya kupelekwa nyumbani kwa Ruby, design kama akajisahau na kuota makucha na kuanza kumshushia vipigo vya kila namna Ruby, na akasahau kabisa kwamba hapa nimekuja kupewa support ya kimuziki ijapokuwa tumependana, au sio? Sasa Ruby ndio maana ameelezea kila kitu na akasisitiza kwamba kwa wale wasichana ambao wako katika mahusiano alafu wanatembezewa vipigo kila kukicha, basi wasizanie kwamba kuficha maumivu ndo ustahimilivu wa mapenzi bwana, sio eh? Sasa lazima wawe wazi alafu waweke mambo yao hadharani ili design sheria iweze kufata mkondo wake. Lakini pia ameweza kusisitiza serikali ya Tanzania kubadilisha sheria ambazo zimeonekana design kama zinambeba mwanaume. Maana anapopiga mwanamke basi anaenda kule anapewa faini ya 50,000 au kifungo cha miezi 6. Kwa hiyo Ruby bana anaona kama hii faini ni ndogo sana. That's why ameomba serikali ya Tanzania iweze kubadilisha mfumo wa kutoa faini kwa watu wale ambao wanaonekana kudhalilisha wanawake. Ujumbe ulikuwa ni mrefu sana, na hicho ndo kitu ambacho Ruby kaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sanua mashabiki kwamba zile tetesi ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kweli kabisa, yeye pamoja na Kusah kwa sasa hivi wameshaachana, sawa eh? Na kila mmoja anafanya mambo yake. Sasa sijui Kusah na hali gani, kwa sababu inavyosemekana kwamba Kusah ni superstar tu, lakini designer kama mfukoni hana kitu. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea, lakini usisahau kusubscribe kwa kugusa button neno subscribe hapo chini, lakini pia gusa alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo as 2GETHER online every day. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.